Pengine TradeMark hasa majukumu yao ni yapi? Taasisi ya kiserikali, binafsi, iko vipi? Yote hayo tuyaweke hadharani. Karibu mheshimiwa.
Asante.
Mm.
TradeMark East Africa ni taasisi ya sekta binafsi au taasisi binafsi isiyotengeneza faida.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Wazungu wanaita not for profit company, na makao makuu ya TradeMark East Africa yako nchini Nairobi, na tuna ofisi katika kila nchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na sasa tumekwenda nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Non-profit. Mm.
Yani tuna ofisi Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani ya Kusini, tuna ofisi Ethiopia, tuna ofisi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Okay.
Karibu hivi karibuni tutafungua ofisi Malawi, tutafungua ofisi Zambia. Hatuna ofisi lakini pia tuna shughuli tunafanya katika nchi nyingine ambazo zinapakana na hizi nilizozitaja.
Mm. Okay.
Na lengo letu la TradeMark East Africa ni kukuza uwezo wa nchi za Afrika Mashariki kufanya biashara, kufanya biashara miongoni mwao na kufanya biashara baina ya eneo la Afrika Mashariki na sehemu nyingine za ulimwengu. Na tunafanya hivi kwa kushirikiana na serikali za nchi za Afrika Mashariki na nchi ambazo nimezitaja zinazopakana na Afrika Mashariki, sekta binafsi ya hizo nchi, kupunguza vikwazo vya ufanyaji biashara. Na vinaweza kuwa ni vikwazo vya kimiundombinu, vikwazo vya kimifumo, vikwazo vya kisera au vikwazo vya kiuwezo, yani capacity, hasa kwa upande wa sekta binafsi. Kwa hiyo tunafanya nazo kazi kujaribu kuviainisha au kuvibainisha hivyo vikwazo na kushirikiana nazo. Kwa hiyo sisi tunapata fedha kutoka kwa wafadhili, tunatumia fedha ambazo tunazipata kutoka kwa wafadhili kufanya miradi katika hizo nchi ambayo inaongeza ufanisi wa kufanya biashara. Na tunapoongeza ufanisi wa kufanya biashara, tunaongeza uwezo wa ama nchi au wafanya biashara katika hizo nchi kufanya biashara.
Asante sana msikilizaji, weza kumsikia vizuri kabisa hapo mkurugenzi kazi akiweza kuzungumza Mr. John Ulanga, namna ambavyo wenyewe kama TradeMark wanavyofanya Afrika Mashariki, na si hivyo tu, wana ofisi basi ama wamekwisha kuingia kwa baadhi ya nchi mbali na Afrika Mashariki hapo.
Mashariki, kama ulivyomsikia kwamba kuna zile baadhi ya nchi pia wanakuwa ambazo zimepakana na Afrika Mashariki nazo pia zinahusika kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Ndio. Swadakta. Sasa mimi nimeelewa vizuri sana, lakini kuna swala hapo mligusia kiongozi kuhusiana na kukuza. Sasa mnakuza vipi hasa huo uwezo wa kibiashara? Mwingine anaweza kaka swali, kwa mfano mimi binafsi yangu kiniambia kukuza ama kuendeleza kitu, basi nitajikita labda kuhakikisha kwanza natoa elimu kuhusiana na hilo jambo au ni mtaji, nakuza mtaji, biashara yangu naikuza hivyo.
Uwe una mtaji mkubwa pia.
Ninyi mnakuza kwa namna gani? Je, mnawapatia fursa au wafanyabiashara au yapi hayo ambayo mnafanya?
Nieleze kwa maeneo mawili makubwa, na labda nitaeleza kifupi hasa eneo la kwanza.
Okay, ndio, ndio. Mm.
Eneo la kwanza tunaangalia mfumo mzima wa kufanya biashara, ambalo hili tunafanya zaidi na serikali.
Mhm.
Kuna zile taasisi za serikali ambazo zinaitwa ni taasisi wezeshi za biashara au Kiingereza nasema trade facilitation agency. Kwa mfano kwa nchi kama Tanzania, unapozungumzia mamlaka ya bandari, unapozungumzia mamlaka ya mapato, unapozungumzia mamlaka ya chakula, unapozungumzia shirika la viwango, unapozungumza wizara ya viwanda na biashara, taasisi kama hizo, hizo ni taasisi au wizara ya kilimo na taasisi ziko chini ya wizara ya kilimo. Hizi ni taasisi ambazo zinawezesha biashara. Kwa hiyo kuangalia ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya na sisi tunaweza tukawasaidia katika kuongeza ufanisi. Kwa mfano katika mamlaka ya mapato tumefanya nao katika kujenga vituo wanaita vituo vya pamoja vya mpakani, one stop border post.
Mm. Okay. Mm.
Kwa maana kwamba kwa mfano tumejenga kituo cha Holili, Mtukula, na Holili upande wa Tanzania, Taveta upande wa Kenya, Mtukula kwa Tanzania, Mtukula kwa upande wa Uganda, Kabanga kwa upande wa Tanzania na Kobero kwa upande wa Burundi, na kwa sasa tumemaliza kituo cha Tunduma.
Mm.
Kwa kufanya hivyo tumepunguza au mamlaka ya mapato imepunguza muda ambapo mtu anautumia kuvuka mpaka, kwa sababu zamani alikuwa lazima asimame, kwa mfano kama anaenda Kenya kutoka Tanzania, asimame upande wa Holili akaguliwe, asimame upande wa Taveta akaguliwe. Baada ya kutengeneza vituo vya pamoja vya mpakani, maafisa wa forodha, maafisa wa mipaka wa nchi mbili wanakaa katika kituo kimoja.
Okay.
Ukienda Holili unakutana na maafisa wa Tanzania na Kenya.
Na okay.
Ukienda upande wa Taveta, upande wa Kenya unakutana na maafisa wa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo ukitoka Tanzania, badala ya kusimama Holili, unapita moja kwa moja unaenda Taveta.
Mm.
Ukifika kule unakaguliwa na maafisa wa nchi zote mbili.
Mbili, okay.
Maafisa wa uhamiaji unakuta wa nchi zote mbili wamekaa dirisha moja na dirisha jingine.
Mbili.
Kwa hiyo utakuta kwa kufanya hivyo, matokeo yake kwa wastani Muda wa kuvuka mpaka umepungua kwa zaidi ya 50%.
Mm.
Huo tu ni mfano mmoja. Tumefanya pia na taasisi kama Mamlaka ya Chakula na Madawa kuboresha mifumo yao ya watu wanapoomba vibali vya kuingiza bidhaa au kutoa bidhaa. Kwa kufanya hivyo, kwa wastani tumepunguza muda wa mtu kupata kibali kwa zaidi ya 80%, actually kwa zaidi ya 90%. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo tunaifanya ambayo matokeo yake inapunguza muda, na unajua muda ni mali.
Mm. Yeah, ndio.
Kwa hiyo tumeshirikiana na taasisi kama hizo. Kwa upande wa sekta binafsi ambayo ndio eneo la pili la kukuza uwezo, tunafanya kweli, tuna hasa kwenye eneo la, tuna program kubwa tunaita ni wakina mama na biashara, Women in Trade, ambaye tunajaribu swala la kwanza kuwajengea uwezo waweze kuelewa taratibu, sheria na kanuni za kufanya biashara katika eneo la Afrika Mashariki.
Mm. Women in trade, yes.
Kwa hiyo waweze kuliangalia eneo zima la Afrika Mashariki kama ni fursa ya soko. Ili waweze kufanya hivyo, ni lazima waweze kujua taratibu ni zipi, sheria, kanuni ni zipi, lakini swala la kukidhi viwango vya kitaifa ni viwango vya eneo zima la Afrika Mashariki, eneo la kuhakikisha wanaongeza ubora ili basi bidhaa wanazoziuza ziweze kuwa bora na ziweze kushindana.
Okay.
Na tumeona mafanikio kwa upande wa kina mama wengi ambao wanasema sasa tuna uwezo wa kufanya biashara yetu katika masoko ya Kenya, masoko ya Uganda, kwa sababu sasa bidhaa zetu ni za ubora na tunaweza kujua taratibu za kufanya biashara za kuvuka mipaka.
Karibu kwa awamu ya pili na ya mwisho kabisa ndani ya Rada, utaratibu ambao tuko nao ndani ya Morning Kiss hapa kuangazia masuala mbalimbali. Sasa kumbuka, tangu awali tumezungumza vizuri kabisa hapa na mheshimiwa ambaye tuko naye si mwingine mkurugenzi kutoka TradeMark Afrika Mashariki, Mr. John Ulanga. Ametuelezea mengi sana mkurugenzi mkazi vizuri kuhusiana na TradeMark, lakini kwa sasa tulikuwa tumejikita kwa upande wa mada ambayo tumeiweka mezani. Kumbuka leo ni siku ile ya kimataifa ya vijana katika masuala mazima ya ujuzi hivi kwa vijana, sawa. Ni siku hii ya leo pia msikilizaji, kwa hiyo si vibaya kama tukizungumza masuala ya kiuongozi huko, na kumbuka aligusia kidogo kuhusiana na changamoto.
Mhm.
Mheshimiwa, tumerejea sasa, naomba tuanzie pale ambapo tumeishia. Kubwa zaidi ni kuhusiana na changamoto mmezigundua, ni zipi hizo ambazo mmezigundua, na tuweke bayana. Tutakuja kupitia na maswali.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Mm.
Labda kwanza nitoe utangulizi.
Mm.
Tanzania tunataka kuwa nchi ya uchumi wa kati na tunataka kuwa nchi ya viwanda, kama ambavyo Mheshimiwa Rais pia analisisitiza.
Yes. Mm. So dakta.
Lakini kwenye swala la uchumi wa kati sisi tunasema tungependa pato la wastani la mwananchi, pato la wastani la mwananchi liwe karibu sawa na dola za Kimarekani 3,000 kwa mwaka.
Mm. Ndio.
Kwa sasa tuko kama wastani wa dola 1,000, zaidi kidogo ya 1,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kama tunataka tuwe hiyo nchi ya uchumi wa kati itakapofika mwaka 2025, inamaanisha kwamba tuweze kukuza pato la wastani la mwananchi mara tatu kuliko lililoko sasa.
Mm. Okay.
Ni juhudi kubwa sana na linahitaji uongozi ambao utaendeleza juhudi hizi za kuhakikisha kwamba pato letu linakuwa kwa kasi ya ajabu.
Sawa sawa.
Ndio maana tunazungumza kuna changamoto ya kukuza vipaji vya uongozi.
So dakta.
Na tunapozungumzia uongozi, kwa mimi waga mara nyingi nasema jukumu kubwa la kiongozi liko katika maeneo matatu. Kuweka dira, Waingereza wanasema vision, ndio lengo, ndio sala, kazi ya kwanza ya kiongozi. Ya pili ni kutoa mwelekeo. Unapotoa dira unasema mafanikio yatafanana hivi, tunakokwenda ni kule. Kwa wale ambao waumini kwa mfano wa dini wanasema nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali itafanana vipi?
Okay.
Mwelekeo unasema ili tufike kule tunapita njia gani? Lakini la tatu ni kutoa matumaini, kwa sababu safari ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi ni ngumu, yenye mateso na yenye ni ndefu.
Jihadi.
Kwa hiyo lazima aweze kutoa matumaini.
Sawa.
Sasa hayo ndio majukumu ya kiongozi. Kwa hiyo kiongozi sio yule ambaye unasema labda ni meneja fedha mzuri sana au meneja rasilimali. Ni yule ambaye ana uwezo wa kuleta hizi fani zote pamoja akaziunganisha, akasema sasa ili tuweze taasisi yetu, kampuni yetu iweze kufikia mafanikio ya kiwango kikubwa sana, dira yetu iwe hivi, mwelekeo iwe hivi, na matumaini ambayo anayatoa karibu kila siku.
Okay.
Sasa kiongozi wa mtindo huo mara nyingi anatakiwa kuwa na sifa tatu ambazo ni rahisi kuzitaja lakini ngumu kuwa nazo.
Mm.
Kwa hiyo hata tunapozungumzia program ya Ya kutoa chachu ya watu kuwa viongozi ni kutoa chachu ya watu kuwa na hizi sifa tatu.
Mm.
Zinaweza kawa nyingi, lakini mimi kwangu mara nyingi nasema sifa tatu za kimsingi ni zifuatazo.
Ni tatu.
Ya kwanza ni uadilifu.
Mm.
Waingereza wataita integrity. Uadilifu, unapokuwa kiongozi unakabidhiwa, unakuwa na mamlaka ya rasilimali mbalimbali, rasilimali watu, rasilimali fedha, rasilimali taarifa, na kwa kiasi gani unazitumia hizi rasilimali kwa manufaa ya taasisi yako, kwa manufaa ya jamii yako, na sio kwa manufaa yako binafsi. Hapa ndiyo uadilifu, hasa pale ambapo hakuna anayeangalia, hakuna anayekuangalia, na wewe una zile rasilimali, ni kwa kiasi gani utazitumia kwa manufaa ya shirika lako, kampuni yako au mafaa. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni hiyo naita uadilifu. Sifa ya pili mimi naita udadisi wa kiakili. Waingereza wataita intellectual curiosity, udadisi wa kiakili. Udadisi wa kiakili ni ile hamu ya kujua vitu mbalimbali, kwa sababu unapokuwa kiongozi lazima unajua vitu vingi vingi hivi, ili uweze kutoa dira ile niliyozungumza, uweze kutoa mwelekeo, lazima uwe na nitatoa mfano nimeupenda, nimeusikia hivi karibuni.
Okay.
Nimekuwa nikisema hiki siku nyingi kuhusu udadisi wa kiakili, lakini hivi karibuni nimemsikia mmoja kati ya mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Microsoft, kila mtu anamfahamu Bill Gates, alikuwa anamzungumzia mwanzilishi mwenzake ambaye wengi hawamfahamu sana, ambaye ndio walianzisha wote kampuni ya Microsoft, anaitwa Paul Allen, ambaye amefariki mwaka jana.
Ndio. Mm.
Na alimzungumzia, na naomba ninukuu haraka Kiingereza alafu nitatafsiri.
Sawa.
Alisema Paul Allen was one of the most intellectually curious person I've ever known. Na akamalizia kwa kusema ever since we were kids he seemed to be interested in just about everything. Kwa hiyo anasema Paul Allen ni mmoja kati ya watu ambao wana udadisi wa kiakili kuliko watu wote ambao aliwahi kuwajua. Na toka walipokuwa watoto alionekana kuwa na hamu ya kujua karibu kila kitu. Kwa hiyo sifa ya intellectual curiosity, nikisema udadisi wa kiakili simaanishi akili, ukubwa au wingi wa akili yako, lakini kwa hiyo kama sio mtu wa kwanza wa pili darasani, sio kwamba huwezi kuwa na udadisi wa kiakili, lakini ni ile kuwa una hamu ya kujua kidogo kidogo vitu vingi.
Mm. Mm. Wa kiakili eh. Mm.
Sifa ya pili ambayo mimi naisema. Sifa ya tatu, na ni sifa muhimu sana, ni sifa naita akili ya kihisia. Sasa naomba nieleze, au kwa lugha ya rahisi niseme akili ya kimaisha.
Okay.
Unasikia huyu mtu hana akili za darasani, ana akili za maisha.
Akili sana ya maisha.
Unaona?
Eh, sawa. Mm.
Na hata siku hizi kuna vitabu vimetungwa. Akili ya kihisia, Kiingereza wanasema emotional intelligence.
Okay.
Zamani tulikuwa tuna mtindo, mpaka sasa kuna mtindo wa kusema huyu mtu ana IQ kubwa sana.
Mm, IQ yake iko vizuri.
IQ yake iko vizuri, intellectual content yake ni kubwa.
Mm, eh. Sawa sawa.
Hiyo tunazungumzia zile akili zake za darasani ziko kubwa.
Mm.
Lakini siku hizi kuna tafiti zimeonyesha kwamba inaitwa EQ, intellectual curiosity, ni muhimu kuliko IQ. Yani akili za kihisia ni muhimu kuliko akili za darasani.
Ni muhimu. Okay.
Ndio maana unaweza kukuta sio kila mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri au mkali sana darasani katika maisha akafanikiwa.
Darasani eh. Swadata. Unakuta mwingine alikuwa anaongoza lakini ukikutana naye tofauti na vile.
Na yule ambaye alikuwa haongozi amefanikiwa.
Mm. Ndio sasa hivi amefanikiwa. Mm.
Kwa sababu hiyo naita akili za kihisia, emotional intelligence, ambaye emotional intelligence kwa haraka sana iko katika maeneo manne. Kwanza, kujitambua. Ujitambue wewe kama wewe, naita self awareness, kwamba uwezo wako uko wapi, mapungufu yako yako wapi.
Okay.
Ukishajitambua linakuja swala la pili la kujitawala. Ukishajitambua unajitawala. Kwa mfano, nitoe mfano rahisi. Ukishajitambua kwamba wewe pombe hazikupendi, unaweza ukajitawala kwamba ukawa haunywi tena.
Sawa. Haunywi tena. Mm. Naacha.
So hilo la kwanza ni kujitambua binafsi, la pili kujitawala, la tatu kutambua jamii yako, kuweza kuitambua jamii yako na kuweza kuthamini kile ambacho wanacho. Na ukishaweza kuitambua jamii, inakuja swala la nne la kuweza kutawala mahusiano yako na wale waliokuzunguka kwa kiasi cha kwamba wakapenda uongozi wako.
Unaishi nao vipi?
Unaishi nao vipi?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sifa hizi tatu nilizosema za uadilifu, udadisi na akili za kihisia ni moja kati ya vitu ambavyo program ambayo nimezungumza mwanzoni ambayo tutaifanya na CEO Roundtable, kujaribu kubainisha baadhi ya watu ambao tunasema hawa wanaonekana wana uwezo wa kuwa maafisa watendaji wakuu, lakini tutatumia nao mwaka mzima katika vipindi mbalimbali kujaribu kujenga hizi sifa, kujenga intellectual curiosity, kujenga emotional intelligence, kujenga integrity, kujenga haya maeneo mbalimbali, ili baada ya mwaka mmoja, inaweza kawa sio tu baada ya mwaka mmoja, lakini baada ya muda mfupi unaokuja waweze kuchukua fursa au nafasi za kuongoza mashirika, kampuni na hata kama ni kuongoza jamii mbalimbali.
Okay. Mm. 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 Okay, asante sana na shukrani kwa namna ambavyo umeweza kutuelezea vizuri kabisa. Kuna maswali mengi ambayo yaliulizwa hapa, tumesoma baadhi tu kiongozi, na kuna mengine nafikiri umeandika hapo, utakuja kuyajibu sasa hivi hapa, lakini tamani kufahamu hasa kuhusiana na hili, kwa nini umeamua huko na sifa zote hizo, lakini nafikiri ni upi hasa muhimu zaidi wa kuwekeza huku, tukiweka sawa hilo, alafu tujibu haya maswali kiujumla, hasa tunatazama wapi kama mambo yakiwa hivyo katika uchumi wa viwanda.
Ni sawa. Ni sawa. Kama nilivyosema awali, tukizungumzia uchumi wa viwanda sio jambo lele mama, na tofauti ya makampuni yaliyofanikiwa na makampuni yasiyofanikiwa ni uongozi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Hivi karibuni kama mtafuata habari, aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Safaricom amefariki dunia, na sijui kama unafahamu kwamba hakuwahi hata kuwa na degree ya chuo kikuu, lakini alikuwa na sifa ya uongozi ya kuichukua Safaricom mpaka kuifanya kuwa ndio kampuni kubwa kuliko zote Afrika Mashariki na kampuni iliyofanya faida kuliko makampuni yote katika eneo la Afrika Mashariki na Kati.
Ndio. Mm. Kuipeleka mahali. Mm.
Nafikiri ni kwa sababu ya hizi sifa tunazozungumza za uadilifu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunapozungumzia kwenda kwenye uchumi wa kati, kwenye uchumi wa viwanda, tunahitaji kutayarisha vijana wengi iwezekanavyo wa Tanzania ambao wanaweza kuongoza mashirika ya Kitanzania, lakini pia wanaweza kuongoza mashirika ya nje ambayo yapo Tanzania au mashirika ya nje ambayo yako nje ya nchi, waka take part, waka take leadership, kwa sababu hizi fursa, sifa moja ya fursa, mara nyingi nasema fursa za uongozi zipo, lakini sifa moja ya fursa, fursa waga hazipotei, ila waga zinachukuliwa na watu wengine.
Mm. Yes. Mm. Okay. Mm. Wakatake part sasa. Mm. Mm. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo tusipotayarisha Watanzania wengi iwezekanavyo wakaweza kuzichangamkia hizo fursa, wakichukua wengine tusilalamike, kwa sababu sifa ya fursa ni hiyo, haipotei, waga zinachukuliwa na watu wengine.
Fursa huwa hazipotei, msikilizaji. Ni Mr. John Ulanga akizungumza nasi hapa mubashara kabisa kupitia Morning Kiss ya Kiss FM. Yeye ni mkurugenzi mkazi kutoka TradeMark Afrika Mashariki, lakini pia moja mjumbe kutoka CEO hapo, umemsikia Roundtable akizungumza. Sasa kuna maswali mengi. Moja ya swali ambalo lilikuwa linahusiana kabisa ni yule ambaye aliuliza kuhusiana na CEO, na nafikiri uliandika hilo na mmejipanga vipi, mnasaidia vipi, lakini kuna yule ambaye nilishindwa kusoma, anasema yeye katika swala la elimu mnamfikia vipi yeye kama yeye ambaye yuko huko kijijini kabisa. Karibu.
Asante. Labda hili nijibu kwa ufupi la kuhusu CEO Roundtable, la hiyo apprenticeship program ambayo tunajaribu kukuza vipaji za vijana na watu kuwa maafisa watendaji wakuu.
Mm. Mm.
Ningetoa namba ya mratibu wetu ili mtu kama anaweza akampigia akaongea naye au akamwandikia ujumbe atapata maelezo marefu.
Mm. Nafikiri baadaye pale tunaweza tukaitoa hii namba eh? Baadaye pale. Mm.
Nitatoa hayo mawasiliano.
Mm-hmm.
Kuhusu namna ambavyo tunaweza kumfikia mtu wa kijijini, siwezi kudanganya kusema kwamba ni rahisi kiasi hicho.
Okay. Mm. Mm.
Kwa sasa aina yetu ambayo tunafanya ama tunafanya na taasisi ya sekta binafsi TPSF, tunafanya na taasisi chemba ya wafanyabiashara wa kina mama, tunafanya na chemba ya wafanyabiashara ya TCCIA, tunafanya kupitia makongamano na nini, lakini kwa sasa tumeanza kubuni utaratibu wa kujaribu baadhi ya vipengele muhimu vya mafunzo vikawekwa katika tuseme mitandao ya kijamii, vikawekwa katika clips ndogo ndogo ambazo zinaweza kurushwa na WhatsApp.
Mm.
Kwa hiyo tuko katika utengenezaji wa mada fupi fupi ambazo zinaweza zitapatikana kwa bure ama kwa kupitia mitandao ya kijamii au kwa kupitia tovuti mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajaribu kufanya, lakini ukweli ni kwamba ni changamoto kusema moja kwa moja mtu aliyoko kijijini tutamfikiaje, lakini naamini kwa mtu ambaye ana udadisi wa kiakili ataweza kupata taarifa pale ambapo zitakuwa tayari katika mitandao mbalimbali.
Haya, tukiwa tunaelekea katika na habari za biashara.
Katika kuhitimisha, lakini labda ungetuambia tu kwamba ukiwa kama mkurugenzi mtendaji wa TradeMark, ni changamoto gani ambazo nyinyi mnakutana nazo?
Lakini pia kwa namna gani sasa mmefanikiwa pia kama TradeMark? Karibu.
Mafanikio ni mengi, nafikiri muda hautatosha, lakini mafanikio ni mengi kwa upande wa uboreshaji wa mifumo ya kibiashara.
Hautatosha kidogo. Okay.
Ukilinganisha kwa miaka 8 iliyopita toka tumeanza kufanya kazi katika eneo la Afrika Mashariki na hasa kwa Tanzania, Kama nilivyosema, muda wa kufanya michakato mbalimbali ya kibiashara umepungua kwa zaidi ya nusu.
Mm.
Hivi karibuni kwa mfano tutazindua utaratibu wa kupata vibali vya kuexport mazao kupitia mitandao ya kijamii au kupitia kompyuta. Tuna uhakika itapunguza muda kwa zaidi ya nusu saa, I mean zaidi ya 50%.
Okay.
Kwa hiyo ufanisi wa kufanya biashara umeongezeka, na kupitia kuongezeka kwa ufanisi mapato ya serikali yameongezeka, mapato ya wafanyabiashara yameongezeka. Changamoto ni nyingi kwa sababu watu wa kuwafikia ni wengi, uwezo ni mdogo. Hatuwezi kusema kwamba sisi tuna kila kitu kwa upande wa fedha tunazopata kwa wafadhili, uwezo ni mdogo. Wakati mwingine uelewa wa nini tunafanya nini hatufanyi umekuwa ni mdogo, na hapa na pale kuna changamoto ya kutopata ushirikiano, lakini vitu ambavyo ni sehemu ya maisha yetu ya kazi ya kila siku.
Tunamalizia Bwana Ashura.
Mhm.
Kwanza tumwambie msikilizaji habari za biashara umezisikia vizuri kabisa hapo. Sasa kuna hii kauli mimi binafsi yangu mimi hapa. Yaani haijakaa sawa. Hii bwana hii sijui, lakini kwa wengine, lakini binafsi yangu mimi hebu isikie hii. Hii hai, yani mimi binafsi yangu hebu isikie hii.
Mnyonge ni laana. Tena mtu akikwambia yeye ni rais wako, wewe mnyonge, mimi ni rais wenu nyewe wanyonge, huyu mtu hawatakii mema. Yaani anataka aendelee kuwa rais wa watu wanyonge. Mimi nasema nataka kuwa mwenyekiti wa chama cha watu wenye uwezo mkubwa na fedha. Nataka wote mpate pesa nyingi. Tanzania tumefanya utajiri ni laana, wakati umasikini ndio laana. Tusikubali kuwaza mawazo ya umasikini wakati wote. Tutamani watu wetu wawe na uwezo wa kiuchumi, uwezo wa kitaaluma, uwezo wa kibiashara, uwezo wa kila aina, watu waishi maisha mazuri, lakini maisha yenye raha na furaha vile vile. Lakini wawe na utajiri kwa njia za halali, wawe na utajiri kwa njia za haki, sio wakawe matajiri kwa njia za wizi na ufisadi. Wapiganaji wenzangu, msikubali.
Mheshimiwa hapa kiukweli, mheshimiwa kiukweli, maana hiyo haikuendelea msikilizaji, kiukweli mheshimiwa, mimi katika hili hapana, tafadhali, yani katika hilo mimi DJ Short angalia, unaingia taratibu. Kiongozi tunamaliza. Mimi naitwa John Lupokela, nilikuwa naye hapa Ashura mwana wa Dadi, bila kumsahau mkurugenzi mkazi kutoka TradeMark Afrika Mashariki Mr. John Ulanga. Pa kumalizia tu pengine mheshimiwa hapo, nakumbuka tulisema nini cha kufanya hasa, lakini una lipi la kuwaambia wasikilizaji wetu wa Morning Kiss, Mr. John Ulanga? Karibu sasa kwa kuhitimisha.
Asante. Kama mada inavyozungumza kuelekea Tanzania ya viwanda, kuna umuhimu sana wa kujenga uwezo wa kuwa vijana kuwa viongozi, tena viongozi wa ngazi za kimataifa.
Ndio. Wa vijana kuandaa.
Na kila kijana ambaye anaona ameshafikia mahali ambapo yuko katika ngazi ya kuwa katika timu ya management, yani anaripoti kwa afisa mtendaji mkuu na anajiona kwamba ana uwezo wa kuwa afisa mtendaji mkuu, basi awasiliane na CEO Roundtable.
Okay.
Kuna kijana anaitwa, kijana mwenzao anaitwa Bwana Kamru Gasira, ambaye unaweza kumpata kwa namba 078 0746 37 04 64.
Haya, asante sana. Pengine kiongozi samani, lakini hivi huwa unasikiliza sikiliza burudani kidogo hivi?
Lakini
Na burudani gani ambayo unapendelea tuache nayo hapa wasikilizaji?
burudani nyingi, lakini mimi ni old school. Kwa hiyo kama una nyimbo za zamani, Sikinde,
Haya. Msikilizaji basi.
kuna ile nawashukuru wazazi wangu.
Okay, ndio hii ambayo nakuacha naye sasa.
Asante sana, nashukuru.
Tunawashukuru sana wazazi, tunakushukuru sana msikilizaji. Sisi tukutakie tu Jumatatu ilikuwa njema hapa. Chao. Mimi naitwa Lupokela. Asante sana kiongozi. Tupate picha pale.